Sikizeni kina mama. Rais wa kwanza wa taifa letu la Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, ndiye aliweka msingi wa taifa letu la Kenya, tukawa nchi huru. Rais wetu wa pili akakuja akajenga kwenye msingi huo, tukapanua mambo ya elimu, tukaongeza maendeleo. Rais wetu wa tatu, Mwai Kibaki, akakuja akajenga kwa hiyo msingi, akatusaidia kusukuma mambo ya muundo msingi, barabara na kazi ikaendelea. Rais wetu wa nne, Uhuru Kenyatta, akakuja akajenga kwa hiyo msingi, akasukuma maendeleo, tukajenga barabara, tukazidisha kilimo. Akasema tuwe na, Mwai Kibaki alisema tuwe na free primary. Uhuru akakuja akasema 100% transition. Mimi nikakuja nikasema 100% transition na free primary haiwezi kuendelea kama hakuna elimu, kama hakuna waalimu na kama hakuna madarasa. Nikakuja nikajenga madarasa, nikaongeza waalimu, si ndio? Na unajua mimi nimeamua ya kwamba Kenya tutaibadilisha. Yes, ile mambo yote ambayo tumekuwa tukitarajia kufanya, ile maamuzi yote ambayo tumekuwa tukijaribu kuamua, kwa sababu Mungu amenipatia hii nafasi. Na unajua Mzee Jomo Kenyatta alikuwa na miaka imesonga songa, si ndio? Aha. Moi naye akakuwa hapo akasukuma. Kibaki naye akakuwa rais kidogo, afya ikamsumbua, lakini alifanya kazi kubwa. Uhuru naye akakuja akafanya kazi kubwa. Unajua mimi I am in a very unique position. And that is why I have to make all the difficult decisions for our nation to move forward. Kwa sababu gani? Unajua wale walinitangulia hawakuwa na umri mdogo kama yangu, si ndio? Mimi niko na umri, si ndio? Number two, mimi nimesoma vizuri eh. Si mimi ndio rais wa kwanza kuwa na PhD eh? Nimesoma vizuri. Na number three, vile vile mimi nimekuwa na experience ya siasa. Nimekuwa mjumbe three terms. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Kuna mtu ninangojea experience gani tena? Si ndio? So niko na experience ya kutosha, niko na umri, niko na masomo. That is why I am the person to make the most difficult decisions for our nation and to move our nation to the next level. Nyinyi mnanielewa? Yes. Unfortunately for me, I don't have an excuse, neither do I have a reason not to make the decisions to change our nation. Na hii nchi yetu itabadilika. Hata nyinyi mmeanza kuona kwa macho yenu. Walikuwa wanasema hakuna kitu inaendelea. Leo barabara zetu zote zilikuwa zimekwama, contractors wamerudi barabarani. Leo affordable housing walikuwa wanasema haiwezi kufanyika. Go to any part of Kenya today, kuanzia Nairobi hii, go to Kiambu, go to Nyeri, go to Murang'a, Nakuru, Eldoret, Busia, Kisumu. Ukisimama Kisumu, nyumba ya ghorofa 24 affordable housing iko katikati. Homa Bay, Kakamega, Northern Kenya, Kitui, nilikuwa Wote. Nyinyi mnanielewa? Kenya is changing, my friends. Soko tunajenga kila mahali. Nyinyi mumeona masoko ikijengwa ama hamjaona? Si ndio? Yes, we are changing our nation. And that is what leadership is supposed to do. Hiyo ndio kazi ya uongozi, kubadilisha nchi. Sio ukabila, sio chuki, sio hiyo.